Umetaja vitu vitatu kwamba kuna malengo na matumizi.
Mm. Mm.
Ehe. Tuzungumzie upande wa malengo ya fedha na matumizi ya fedha.
Okay. Jambo la kwanza nitoe historia fupi ya fedha kwamba fedha zimetokeaje mpaka zimeitwa fedha na hayo makaratasi yametokeaje, kwa sababu kuna fedha alafu kuna makaratasi.
Mhm. Mm. Mm. Yes.
Ehe, fedha haikuanza kama hivyo ilivyokuwa.
Mm.
Zamani kulikuwa hakuna hata ya makaratasi ambayo tunaita fedha sasa.
Mm. Mhm.
Zamani ilikuwa wanabadilishana bidhaa kwa bidhaa.
Yes. Eh.
Wanaita barter trade kwa kihistoria.
Mhm. Unataka chumvi, mwingine anakupa mahindi.
Huyu anataka chumvi, mwingine anakupa mahindi.
Yes.
Sasa ikaja kuleta shida kwa sababu wewe umeleta mahindi na mimi, yani wewe umeleta mahindi na mimi nimeleta mahindi.
Mm. Mhm.
Tunabadilishanaje?
Mm.
Umeona? Au mtu anahitaji wa bidhaa fulani ila haipo kwenye wale wanaobadilishana.
Eh. Na hata kama ipo labda mtu anataka tuseme mahindi, mwingine ana chumvi.
Mm. Mm.
Umeona kati ya mahindi na chumvi.
Uwiano pia. Yaani maana jambo la kwanza ni kwamba nahitaji bidhaa fulani si haipo, na pia uwiano wake ulikuwa ni mdogo.
Eh. Mm. Mm.
Yaani siwezi kuleta ng'ombe alafu tukabadilishana na ndizi.
Mm.
Yaani ikaonekana mbona kama kuna utofauti wa hizo thamani.
Yes. Eh.
Wakasema sasa okay, haina shida.
Mm.
Basi tutumie vitu.
Mm.
Zamani walikuwa wanatumia sana silver.
Mm.
Unaona silver.
Mm.
Wakaanza kwanza kwenye dhahabu kwamba mtu akiwa na dhahabu anaweza akachukua vitu kadhaa.
Yes.
Kwamba bwana hii dhahabu inabeba labda ng'ombe watatu.
Mm. Mm.
Maana tunabadilishana. Nikitaka ng'ombe watatu nakupa dhahabu, sitaki yani kitu sikubadilishani na kitu kingine.
Mhm.
Nakupa dhahabu tunabadilishana. Baadaye wakaachana na hiyo dhahabu, wakaja kwenye silver.
Mm.
Haya makoini yale, makoini.
Mhm.
Ya kwanza makoini zamani yakawa mengi, mtu anakuja na makoini yako yamekaa ni mengi sana, hawezi kubeba kufanyaje.
Mm.
Wakaona isiwe shida. Basi haya makoini tuyaweke mahali kule kwenye bodi.
Mm. Mhm.
Haikuwa inaitwa benki kivyo, ilikuwa kibenki benki, lakini haikuwa katika utambuzi wa benki.
Yeah. Mm.
Wakawa wameziweka hao makoini kule. Sasa wanakupa karatasi.
Mm.
Unataka nani fulani? Okay. Mi kwenye nini kule kwa bodi kule nikoweka zile coin zangu, nimeweka coin fulani. Kwa maana kile bidhaa ulichukua unaenda kuchukua sasa coin sasa ili uweze kununua ile bidhaa unayotaka.
Mm. Mhm.
Baadaye ikaonekana inaleta uzito. Watu sasa wakaanza kutengeneza mfumo wa kibenki sasa kwamba okay, basi tutengeneze kitu ambacho ni chepesi ili mtu akienda kuchukua kitu apate kitu kikubwa.
Mm. Mhm. Yes.
Kwa kumbe fedha ni nini sasa? Fedha sio makaratasi.
Mm. Mhm.
Fedha imebeba vitu vitatu.
Mhm.
Jambo la kwanza, fedha imebeba thamani ya kitu.
Mm.
Na ndio maana fedha yetu imeandikwa kwamba fedha halali kwa malipo ya.
Yes. Mm.
Maana yake thamani ya hiyo fedha au thamani ya hiyo karatasi haizidi malipo ya hiyo hela.
Mm. Mm. Yes.
Unaona?
Mhm.
Lakini fedha imebeba nini? Ni mbadilishano, tunaita medium of exchange.
Mm. Mhm.
Tunabadilishana.
Mm.
Hiyo inaweza kupata kitu fulani na tunabadilishana kutumia fedha.
Mhm.
Kwa maana jambo la kwanza ujue kabisa fedha is a medium of exchange, tunabadilishana.
Yes.
Lakini jambo la pili ni kwamba inatunza thamani fulani, inabeba thamani fulani.
Ehe. Mm. Mhm.
Lakini jambo la tatu ni unit of account, kwa maana kwamba